Hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine wherever you are watching this video from. Guys, if you are new here, please do consider subscribing to my channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. For now tuko katika salon fulani hapa, salon inajiita Mintos Salon and Barber Shop. Nimepata wakati mzuri sana kuwatembelea hapa na nimepatana na mzee mmoja hapa, jamaa mmoja hapa, si mzee sorry, kijana mmoja hapa. Umeona venye ako handsome, hata naona kama in case if you are lady na una watch hii stuff, hope umempenda huyu jamaa, atatuelezea nini namba zake na unaweza mpata wapi in case if you mind. Nataka tupige naye story kiasi, atuambie ufanya nini hapa Mentos nini Mentos Salon and Barber Shop. Hali vipi bro?
Fiti bro.
Eh, uko smart sana.
Sana nashukuru. Bali
Umeambiwa hiyo uko smart na deme yote.
Madem ndio na deal nao, so 90% I come in contact na hiyo vako. So ni na appreciate.
Hapa Mentos nimepata wakati mzuri sana kutembelea hapa Mentos na nimekupata, nataka nipige naye story kiasi. Je, wewe kwanza kwa majina kamili unajiita nani na utuelezee ume nini tuseme background yako vipi mpaka ukajipata hapa kwa Mentos Salon.
Kama mimi naitwa Edu Eyebrows. Edu Eyebrows. So jina yangu ni Edwin. Hiyo ingine tu ni ID tu, lakini na prefer Edu Eyebrows. Cause hiyo ndio wase kibao wananimezea nayo town.
Edu Eyebrows, Edu Eyebrows ulifika vipi mpaka ukasema acha nijiite Eyebrows?
Yeah, cause normally what I do yangu, my professionalism, my passion ni brows peke yake. I only deal with eyebrows. Kazi yangu ni kurembesha. So 90% I only deal with the ladies, eyebrows peke yao. Then that is what I do. Yeah.
So unaweza tuelezea tu before, tuseme about yourself before ndo ujipate hapa kwa ujipate jina la Eyebrows.
Okay, so before literally mi nimeishi this my fifth year kwa salon. Pia mi ni Ruto the fifth, lakini bros the fifth. So nimeanza kwa salon, ilianza way back in 2014 nikimaliza tu chuo, lakini ilikuwa tu ni ile tu hustle. Unajua mtu akuagi sure ni nini unadu, ni ile tu unataka tu kujikeep mind. So sister yangu ndio alikuwa sana sana anashinda kwa salon, yeye ndio ana hiyo vako. So mimi nilikuwa naenda tu kwa saloon kuangalia madem. Unajua si wanaume tu wana time mahali kuna wangoko tu hiyo vako. Yeah. So nilikuwa tu nashinda tu hapo nikiangalia. First I started as a nail artist doctor. Hiyo ndio ilinieka at least, hiyo ndio nilikuwa naenda natoa gel. Kuna hizi gel polish, kutoa stick-ons, kuwaosha tu mguu kidogo, hizo tu. So lakini hiyo ni kazi ngumu. Yeah.
Sasa tuseme hapa Mentos Salon. Najua mimi nimeiona ni salon kubwa sana.
Sana ni big time, big big time.
Eh, ulijiingiza vipi hapa ama ulijipata mwaka gani hapa Mentos?
Okay, Mintos literally haikuwa hapa mall. Used to be way back, kuna place inaitwa Splendid. Kwa chini used to be a small salon sana. Mimi literally Mintos alinitoa Nairobi. Alini DM. Kaniambia ni aje bro, napenda job yako, but that time bado nilikuwa nafanya nails sana. Nails sana ndio ilikuwa big time na kidogo tu ilikuwa eyebrows kidogo tu. Hiyo part sikuwa nimele kabisa. Akaniambia ni aje, unaweza kama hivi tunaweza raise something. Literally mi huku sina msee yoyote najua. Na ni msee amekudm ni aje, unaweza kama hivi. So kitu ya kwanza ilikuwa hii maisha uongo, ku trust msee tu sijai mezea ni noma. But akanipigia, he was insisting insisting day by day by day, ananitext, ananipigia, aniuliza nini itakufanya ufeel comfortable ukam tufanye job. Aya, akamwambia sasa kwanza ni unipe security ya mukuchu. Nipige tu mukuchu, nirentie mtaa hizo sort ukinisort, alafu nichukulie fare kila kitu. He did it very fast. So nilikuwa zile za cha tu niingie tu nikucheki tu, ni ile tu nikipata kana umani hiyo day na kuro spin back tao. So nikaingia Coast. Kuingia Coast huku na hii joto, hata sasa ukiniangalia bado na sweat. Yeah. Ase ufanya kucha ni hustle. Unajua ile kusugua mguu nini nini, it's a big hustle. So kuingia huko nikafika nikapata ai, mimi na kucha haziendi. Then ulikuwa na msee fulani alikuwa tu hapo next. Just alikuwa anafanya eyebrows, lakini si ile perfection, ni venye hakuna msee yoyote, yani hiyo area code tulikuwa. Alikuwa zile za Umse sasa ameshikana juu nilikuwa na ile idea tu kidogo ya naweza thread, naweza tweeze, naweza tu shape. Hiyo peke yake ndio mingi tau happen. Kufika
Sasa tuseme tukirudi nyuma nyuma tu kidogo, wewe umesema Sako alikuwa anafanya hizi mambo na eyebrows, sivyo? Na uli kwa nini hukusema wacha nichukue kazi nyingine mambo na salon, labda kusonga nywele ama kunyoa kama barbers, ukasema tu wacha mimi nifanye mambo na eyebrows? Nini likutuma kabisa kwa eyebrows? Kuna mtu yeyote mwenye alikuwa inspire kuingia kwa eyebrows?
Yeah, big time. Tukiwa tuko Splendid hapo venye sasa nilifika hii home ground, kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Brighton. Sasa is a big deal na mimi mheshimu sana, na jamaa fulani pia anaitwa Kevo Bros. Yes. So hao ndio walikuwa wale wasee town, hata saa hii ni wale wasee saa hii tunakaa chini magamers. Tunajiita magamers saa hii. Hao ndio nilipata wakifanya hiyo eyebrows. Lakini walikuwa wanafanya sana sana piko. Kuna kitu inaitwa piko, unapaka inakaa 5 to 7 days. Na kijembe hii kunudumia tu razor blade peke yake. So mimi nilikuwa zile za see wanasimama tu na client tu wanakam tu. Wanakam tu wanapata hadi kuna queue na mimi sina job. Hii saloon wasee wa kusonga wako fiti, wako all wote, lakini kwa nails hakuna job. So yangu ilikuwa tu ile ule jamaa hiyo business ni nini anafanya. So I used to ever kuwa tu hapo karibu na yeye. Kuna kitu inaitwa threading. Huku pia as my brother sawa kubwa hakuwa anaifanya. Mimi nilikuwa na hiyo idea. Na kuna wale maclient wanakaa unasikia, mtafanya threading. Mimi na bunching. Bazenga wangu pia alikuwa tu ni msee willing sana. Ananiambia, acha na hivyo wako. Wewe fanya kucha yenye tuliagree. Anambia lakini kucha ni ngumu bro, kulinganisha hizo vidole 10, si mchezo. Unajua? So ikakuwa mimi na divert tu. Unaget? And as time came, I started now building ile confidence ya clients. No, there's nothing that hii job inataka sana kama ile tu client ashakubali. Unaget? So napata sipati client wa nails sana, napata wa eyebrows. Unaona? So nikaona hey, it's something ina come. Yeah, so kutoka hapo nikaanza sasa kuchukulia eyebrows seriously. Unajua ile baadhi wakinitia hata client hadi alikuwa literally tunakosana, ananiambia hey, kijana nilikuita huko ufanye kucha hizi hivyo vitu zingine uongo. Alafu kuna ile space pale haikuwa na ati mahali kama hivi venye sasa hivi we have grown so big, ilikuwa ni kadogo. So nikipata client wa kushughulikia kwa brows, hapo kuna client mwenye anafanya nywele. Nakuwa tu tena tushuke nikupeleke mahali fulani. I used to even take seats nje. Baadaye nipata huko nje ni sasa hizi ni gani? Kuna client huko juu anataka kufanywa tips, wewe uko huku unachukua 150 aje wewe. But literally my whole thing was that hey, hii kitu unaifanya haraka na iko na ile bond na client. Client wa eyebrows is the most sensitive part. Uso si kila msee anaweza kukubalisha tu. Hata kwa vita kaa kuna place unachunga sana ni uso. Yeah, huko kwingine unaweza achilia. So ile bond, the bond of you na client kukubalisha tu ilikuwa inanifanya nasikia yeye. Juu yule client akikama anasema nataka ule kijana tu mwenye uni thread. Huyo tu. Nikimuuliza kucha, kucha ako na jamaa mwingine. Na akipata kama huyo jamaa yuko kuna, lakini client wa brows ako literally willing kwenda. Yeah? Kama huko, it's the office you are dealing with. Yeah, so
Sasa kuuliza kando na hii tuseme eyebrows, kuna nini nyingine wewe inatokezea ama kuna kazi nyingine kando, labda tuseme part time job ya kufanya kando, ukitoka hapa Mintos?
Literally I do nothing. I only do brows only at Mintos peke yake. Eyebrows sana only. Hizi tu mbili, hizo ndio zinanifeed, hizo ndio zimenieka town. Anything I do so far, hata sina biashara ingine ati extra in the meantime, but time will come pia base zingine zinakam, lakini idea yangu sahi so far so big, it's eyebrows only. Yeah.
Tuseme na hapa Mombasa, tuseme una manage vipi? Kwa sababu hizi eyebrows mtu pale nje anaweza ona eyebrows asema ni pesa kidogo nini nini, na hapa town nyumba ziko juu sana ghali, ziko expensive sana. Wewe una manage vipi mpaka ujikimu kimaisha na hii eyebrows peke yake?
So first and foremost, nimekwambia tu ni ile bond. I'm so blessed and I ever give thanks to my Lord. Sijai kosa.
Sijai kosa ati ni nini, but I collect a very little amount. Kama kushapiwa tu eyebrows, it's 150 na niko under branch. Okay. So branch inatoa yake, unabaki na yako. Kitu ya kwanza tu, the first and foremost, saving, it's the most key word. Ukisave, it's one thing. Secondly, venye unajituma kwa job. Juu mi bila client, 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 siko hii town, narudi home. Yeah, so ni kujituma na kusave na kucope na so much expenses zenye hazifai, unaondokea tu. Yeah.
Na wewe mna associate vipi na hapa na wafanyikazi wengine hapa Mintos? Sababu naona Mintos ina wafanyikazi wengi sana, kila mtu ana kazi yake nini nini. Wewe una feel vipi? Ama venye una associate na wafanyikazi wengine hapa
Okay, first and foremost, hapa tuna kwetu tunaitaga it's a family. Sisi si ati wafanyikazi, we are a family.
kama family?
We respect each other. We never step across the other one. Ni wewe na vitu zako, ukiona mi nakosea, what we normally do, alifunzwa tu hapa, kama umenikanyaga, hata wewe any other person, ukinikanyaga niite niambie hapo hapo inato. Never hold, we never hold each other. Ni hapo hapo inaishia tu hapo na we solve it. Yeah, that is the bond I get.
Na tuseme challenges zingine, wewe una manage vipi challenges ama challenge gani zenye wewe unakumbana nazo kwa hii kazi yako? Kwa sababu most of the time wewe una deal na wanawake. Sidhani kama kuna, je, kuna mwanaume mwenye ana sharpen hizo eyebrows?
Eh, mandume wako pia.
Sasa tuseme pale kwa wanawake, wachana na wanaume. Wewe unaji challenges, unajimanage vipi kumhandle mwanamke mpaka amalizie, sababu most of the time wanaume, mimi sasa kwa handle mwanamke mpaka mwisho inakuwa challenging sana. Wewe unajihandle vipi?
Okay, first and foremost, hii job ukianza, I will tell you a very honest truth. Challenge yake ni ati mimi ni mwanaume na we are coming into contact. Yeah, kuna ile trembling, kuna watu wanakaa hapo wamevaa design fulani. Yeah, kuna ule tu anakaa tu, yani ako na intention tu yake. Okay. But the key thing, the major thing in this industry, unataka nini? Is it the pleasure ama unataka do? First and foremost, mtu yote discipline, pesa huwezi kosa. Juu huwezi cheza na kazi. So first you put on ni ile job yako. What she has come for, see what she wants. Amekujia nini? Service. So it's done. So ni service peke yake. If kuna pleasure, pleasure ni yako, juu hapa tuko job, pleasure ni home. So that you have to be disciplined. Discipline tu ndio inatuweka kwa industry.
Na changamoto zingine gani zenye wewe unakumbana nazo kwa tuseme ma client? Because most of the client wao wanasema kuna client wengine wanaweza kuja hapo labda wanakukera ama wanafanya nini. Challenges gani zingine zenye wewe unakumbana nazo kwenye ma client? Basically tuseme men, both men and women.
Women sana sana kuna wale tu wanakaa mtu, mimi ni kijana pia, wanadai vako mingi haziwezi go down. Kuna ule mzee pia anakaa amevaa literally ile tu kuniondoa kabisa, unajua, but it happens juu first and foremost yeye ndio boss, unaona, mimi niko hapa kumtumikia, so at a time tu unapata focus kidogo tu at a time, nabaki kuna time una drift, unajua, lakini the game is in the mind, how you mindset yourself, hivyo ndivyo una handle your client. Yeah.
Sasa na tuseme hapa mahali unaweza waelezea nini kwa watu wenye wako pale nje wenye wanabagua kazi? Sababu kuna kazi zingine watu wanabagua, vijana wengi wanabagua huko nje kazi. Unaweza waelezea nini?
Okay, first and foremost, usiwahi chagua job. Ukichagua job ni kama uchague chakula. Job ni job. Bora tu ujitume tu. Okay, usiangalie ati kuna job ati kama mimi nataka kwa kama hata mimi bazu. But how will I come to be? Ni ujitume na kukubaliana hapo kwenye umewekwa, ni wewe sasa ucheze na hiyo grao yako fiti, alafu next move ina come. Na playing it's one hell of a thing. Kwa kupray it's a major thing. God ako na anasikiza msee. So the minute umemuitisha na uko unajituma, anapay. Yeah.
Alafu tunajua kuna kukicha, kuna kuanga na style mingi nini mpya ama designs mpya. Wewe una style zako ama designs mpya huwa unazitoa wapi ama ni kufikiria tu?
Okay, 90% sahi net inasaidia sana. Internet lazima ukae rada tu ya internet. So anything inakam, kuna wale wasee kama kuna kama hao magamers wenzangu. So Mkifuatiliana, kila msee anakuwaga na idea yake. You buy an idea from you and I buy kutoka kwangu. It's an exchange thing. Alafu net ina go down. Yeah.
Asante sana, nataka tuingie ndani tu at least tupate kuona ofisi yake kamili. Kama director unaweza nipata. Guys, hapa ni ndani ya Mintos Salon and Barbers Shop. Hii ndo sasa ofisi yake mwenyewe ametuelezea hapa ndo ofisini kwake. Unaweza paona hapa pale ukiketi hapa unakuwa anakutengeza nini hizo ma eyebrows.
Welcome sana bosi. Kama wewe ni boss wa kwangu, usishy off. This is my home, this is where I call home. Hii ndio inanieka hii town. Yeah.
Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina na?
Amelia.
Wewe ni client umekuja kutengezewa eyebrows ama?
Like everything.
Una feel vipi kujipata kukuwa client kwa hii Mintos ni Salon and Barbers Shop?
This has been my home for like more than 2 years now. Yeah.
Sasa unaweza ambia nini wale wenye watazamaji wanakutazama pale kwenye Van TV Media? Unaweza waambia nini kuhusu Mintos Salon and Barbers Shop?
It's the best place to be.
It's the best place to be. So, guys, in case you want to sharpen your eyebrows, in case you want to find to do massage, massage pia huwa mwafanya. In case you want to do everything here, don't forget to visit Mintos Salon and Barbers Shop. And let us meet in the next video, guys. Bye bye.